Virusi vya korona nchini, idadi ya wanawake wanaojifungua imepungua hospitalini, sababu kuu ikiwa ni hofu ya kuambukizwa maradhi hayo au hata usalama wa kina mama wanaopata dharura wakati wa Kafwu. Je, kina mama wanaojifungua katika mazingira tata hupitia changamoto zipi? Nilizungumza na baadhi yao katika mtaa wa Tasia hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, ndio makala mafupi ambayo nitakuwa nakuacha nayo, lakini mengi zaidi nitaungana nayo ifikapo saa 1 kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Na hii leo katika taarifa zetu za saa 1 tumekuandalia makala maalum, nyuzi za ulawiti. Hatimaye wanaume wamefunguka. Usikose kuungana nasi. Kwaheri. Korona ilitua ghafla nchini na mengi yakabadilika. Kafwu ikiwa ni mojawapo ya mikakati iliyowekwa na serikali ili angalau kupunguza msambao wa virusi vya korona. Lakini hii Kafwu imekuwa kizingiti hasa kwa kina mama wajawazito wanaojipata kwenye dharura nyakati za usiku. Kichochoro kama hiki ni mojawapo tu ya zile njia kina mama hao hupitia angalau kuepukana na mkono wa sheria. Je, ni haki kwa mwanamke mjamzito usiku akijaribu kujificha kutokana na fimbo ya polisi akipitia katika vichochoro kama hivi?
Sasa tumbo iliponiuma tu nikazidiwa. Hata nilikuja tu kwa nyumba, yani niliposikia mtoto anataka kutoka, nilikuja tu nikachukua leso nikatandika tu hapo kwa mlango. Sasa mama mmoja tu ndiye alisikia ati nikipiga nduru, kumbe kichwa ya mtoto tu ilikuwa imetoka. Ndio yeye ndiye alinisaidia akanifinya tumbo, mtoto akatoka. Hata ilikuwa ni shida, mtu hata hakuwa anataka kuguza mtoto, hata akate kitofu yake. Ilikuwa ni shida sana.
Doreen Nyanchama, mama wa watoto wawili, anasimulia aliyomfika usiku wa manane mwezi Julai mwaka 2020 alipokuwa katika harakati za kumpokea mwanawe wa pili.
Hata sikuwa na hata wembe kosi, hata shilingi 5 hata kupata ilikuwa ni shida. Nilichukua tu kisu ya mboga, hiyo ndio ilikata kitofu ya mtoto, na nikafunga tu na kakilaka. Kosi hata uzi yenyewe nitatoa wapi?
Machozi yakimtiririka kwa kumbukumbu alizonazo kutokana na hali ya uchochole anaodai imechangiwa pakubwa na janga la korona. Cha kusikitisha ni kinaya kwamba japo alimpa mtoto wake jina Gift, machoni pake alimuona kama mzigo.
Ilikuwa magumu sana, hata venye nimefikia saa hii. Hata huyu mtoto wangu hiyo hapa mahali penye amefika ni Mungu tu kosi. Hata nilipojifungua sikuwa na eni hata kwa nyumba hata kitu yoyote. Hakukuwa hata naunga, hata unaweza koroga hata uji hata kikombe moja ukunywe. Ilikuwa ni vigumu sana hata kushika mtoto tu kumwangalia hivi. Ilikuwa inafika hata wakati yenye mtoto anataka kunyonya ama analia. Namlalisha tu kwa kitanda na muangalia hivi. Analia tu, yani kwa roho yangu namwambia we lia, ukichoka unyamaze. Ama hata ulie tu ukauke hapo kwa kitanda. Hata sikuwa na ile shughuli hati ya kushughulikia mtoto ama kuwa na haja na yeye. Yaani nilikuwa tu nasikia hata huyo mtoto tu eli akufe hata aniondokee.
Kilomita za kuhesabu kutoka kwake Doreen tunampata Bi Pamela Nyalise. Mama huyu mwenye umri wa miaka 27 katu hatasahau tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 2020, anasimulia.
Sasa venye nilikuwa nimetoka nje, hiyo wakati tumbo ilikuwa inaniuma sana. Nilijaribu kutoroka niende huko nje, kufika pale juu, watu walikuwa wanatoroka, kuna askari wanataka kuwashika juu ya corona. Sasa nikurudi, Hiyo wakati sasa utumbo inaniuma, nikakuja nikalala pale kwa mlango yangu tena. Na niko tu peke yangu, sina mtu anaweza nisaidia kwa hiyo nyumba. Na kuna watu mtu mwenye anaweza pikia tena wa kwetu karibu akuje mbia anisaidie. Niko tu peke yangu. Na nikiwa hivyo ndo nikakuja nikaambia mama tena, nikamwambia aki tena utumbo inaniuma. Ndio tukarudi hivi. Akaniambia tukasindikishana juu hata hao walikuwa wameogopa kuna ugonjwa wa corona huko nje, watu wanakimbia kimbia huko kutoka huko nje.
Mtoto aliyempa jina Angel ni ukumbusho kwake kuwa licha masaibu yaliyomkumba, malaika kamtembelea.
Kama si kuongea Mama Kilindo, nilikuwa naongea kila mtu anakataa. Kama si Mama Kilindo singeenda tena, labda ningekuwa nishakufa already.
Sifa akimlimbikizia Mola na jirani yake Mama Clinton kwa kujitolea mhanga.
Mimi kama mama nimejitolea, huwa nawasaidia na nikiomba Mungu. Wakati huo nampitisha hapo, mama anafika mahali anainama, inabidi mimi mwenyewe nimuinue, nimshikilie, nimfikishe hospitali. Na hospitali ya public hapa haiko karibu. Sasa ndio maana huwa tunampeleka Mwatate, ndio iko nearest hospital. Na hiyo usiku mama amekuamsha saa 8. Hauna hata taa ya kumulika, mnaenda kwa giza mkijificha. Mnainama kwa hivi chorochoro yenye tunapita tukiogopa mapolisi watatuchapa, watatufanyia nini. Haswa sana mapolisi hata watujali. Hata ukikutana naye hataki kujua huyu mama umemshikilia ni mgonjwa ama nini, anakutandika tu.
Kinachojitokeza wazi kutokana na semi za kina mama hawa ni kwamba polisi wameonekana kutekeleza agizo la Kafwu kwa njia iliyowadhulumu wengi, hili likidaiwa kuwa mojawapo ya sababu za idadi ndogo ya kina mama wanaozuru hospitalini kutafuta matibabu nyakati za Kafwu.
Kabla corona mwezi wa tatu tulikuwa at least tunazalisha akina mama between 30 na 40. Wakati corona ilikija ilienda chini kabisa. Wale tu walikuwa wanakuja ni wale walijaribu kusalia kwa nyumba na mtoto amekataa kutoka. Anakuja tu anaita majirani, wanakuja tu. Saa zingine anaenda hata ananock kwa nyumba ya nani? Ya CHP anamlete. Au mwingine saa ile amezaa analetwa akiwa ameshikana na mtoto hata na placenta akakuja hapa.
Mwanzilishi wa kituo cha afya almaarufu Mwatate katika eneo hili la Tasia hapa jijini Nairobi, Bi Margaret Karanja, licha ya kuwa na cheti cha kumworodhesha yeye kama mmoja wa wahudumu wa jamii, fimbo ilimkuta.
I expected hao polisi waniulize, mama unatoka wapi? Na ni kwa nini unatembea hii siku? Nilikuwa natembea ile nilisikia ni kuchapwa, napiga hata mayowe. Na sasa kwa nini mnanichapa? Unatoka wapi? Nikamwambia hakuna tofauti yangu na nyinyi. Sasa wale watu wako kwa manyumba vile waliona wakisikia vile nipiga mayowe, wakamuuliza kwa nini unachapa daktari? Ndio hiyo polisi akakuja karibu na mimi. Nikamwambia tuende nikupeleke kule, nimekuwa nikiona nini? Okay, alikuwa sorry. Lakini hata sorry na amenichapa. Sasa angeniuliza kwanza, mama unatoka wapi?
Utoaji wa huduma za afya msimu huu wa korona humu nchini pia zimeyumbishwa na migomo ya wahudumu wa afya, huku idadi ya mimba zisizopangiwa pia zikipanda kwa kasi.
As a young person, nilikuwa hiyo face ya, the front face in terms of kuwakaribisha, kueleza kuwa tunawaelewa na kuwa hakuna mtu anamjudge hapa. What we need ni yeye akuwe healthy na mtoto akuwe healthy.
Katiba ya Kenya kipengee cha 43 sehemu ya kwanza kinahakikishia kila mmoja haki ya kupata huduma bora za afya zikiwemo huduma bora za afya ya uzazi. Hivyo basi, kila mmoja anatarajia kuwa wadau husika watatimiza haki hii na kwa bei nafuu. Mojawapo ya ajenda za serikali ni hakikisho la huduma bora kwa wote. Lakini je, mbona hadi sasa baadhi wanahangaika kwa kukosa huduma bora za afya? Frida Mwaka, KTN News, Nairobi.